Ili andiko tumeshalisikia sana, na shida yetu kubwa ni kwamba tumeshasikia maandiko sana, lakini hatujakaa muda kuyatafakari. Yaani shida yetu ni kwamba ile andiko nishasikia, alishahubiriwaga, alishalisema mtumishi fulani. Anasema hivi, yoyote atakayolisema amini kwamba limefanyaje, limetokea. Alafu akishaamini kwamba limetokea, halijatokea hapo, lakini amini kwamba limetokea, lakini haijatokea, lakini amini kwamba limetokea, lakini haijatokea kwa sababu analitarajia.
Imetokea.
Unakumbuka ile Waebrania, imani ilikuwa na hakika ya mambo ya tarajiwayo, hayajatokea lakini una nini? Una imani. Baada ya kuwa na kile kitu una imani, unakuwa na uhakika kwamba nishasema kimeshatokea, biashara imekwisha. Ukiangalia kwa macho ukioni, ukijiangalia mwili wako bado unajihisi kuna shida, lakini moyoni mwako unayo uhakika. Ukikiangalia chakula hakina chumvi, lakini mfukoni si una buku, si una uhakika chumvi unayo, si una ile pesa, una ile imani, yaani huwazi. Ah, mama chumvi hamna. Hamna shida, hamna shida, nenda shughuli zako, muda wa kula bado, hata sina haraka. Yaani hamna shida. Una kitu hauna bado hakionekani, lakini una mbadala, una bayana ya kile kitu ambacho hakionekani. Mkono tayari unao, yani ni swala tu mimi kunyoosha mkono kuchukua Biblia hii. Kwa mimi nina uhakika Biblia wakati wote ninayo. Hata kama hapa sina mkononi, lakini nina uhakika kwa sababu na nini? Mkono wa kutoa vitu katika ulimwengu wa roho kuvileta katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana anasema amini kwamba unapokea chochote unachokisema bila kuona shaka. Kwani ukiwa na 1000 kwa mfano nikupe 1000, ipo una mashaka kwamba unashindwa kupata pipi? Eti una mashaka kwamba eti mimi nitashindwa kupata pipi na pesa ipo mfukoni?
Hapana.
Yaani moyoni mwako unakuwa na shaka yoyote? Kama ambavyo hauna shaka ukiwa na hii pesa, japokuwa unaweza kuwa na shaka kidogo, unaweza ukasema ah, naweza ningepoteza. Hasa imani ni zaidi, yaani unakuwa na uhakika ambao yale mawazo, ile shaka hai, una uhakika. Kama shaka ambayo ilimuingia Petro, akamtazama Yesu akaamini, lakini baada ya kumtazama Yesu akaanza kuangalia nini? Shaka ikaingia. Imani ni kama soki tumeikata, ni kama nyaya inaingia alafu unaikata, umeona unafanyaje? Unakatika. Lakini mstari wa 24 ambao ni muhimu, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, anatuambia sisi, yoyote mnayoyaomba miaombayo mkisali, chochote ambacho unakiomba ukisali, upo kwenye maombi, chochote uamini, aminini kwamba mnayapokea. Nimesema tena, maandiko tumesikia muda mrefu, lakini ukikaa chini kuyatafakari utaona uzito wake. Anasema hivi, chochote unachokiomba ukisali, uamini kwamba umekipokea. Alafu anasemaje? Nayo yata hivi unayapokea, si wakati uliopo, yatafanyika, yatakuwa ni wakati gani?
Yeah.
Kwa hiyo wewe upande wako ni kuamini kwamba kile kitu tayari unacho. Nimemwomba Mungu jambo fulani kwa sababu neno lake linasema, na mimi nimeomba kile kitu ninacho. Unafunga biashara, shughuli imekwisha. Lakini ukigeuka nyuma bado kitu hakijatokea. Ukiangalia mazingira bado mazingira. Ukigeuka pembeni mawimbi, upepo bado upo. Ukigeuka pembeni upepo upo. Sasa ni maamuzi yako kuangalia hali inayokuzunguka au kumwangalia nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini anasema unapoomba amini kwamba kile kitu unachokiomba umekwisha kipokea. Hapo hapo unapomaliza kuomba, Baba nakushukuru. Alafu anasema yatakuwa. Sasa hiyo yatakuwa inaweza ikawa ni sekunde moja ama sekunde ama ni masaa ama ni siku 10 ama ni wiki 2 ama ni mwezi mmoja. Hiyo inakuhusu wewe, inakuhusu mtu wa Mungu. Wewe kazi yako ni kuamini kwamba umekwisha pokea. Ndicho alichofanya Yesu. Yesu akamwambia kuanzia leo usizae matunda. Akamaliza akafanyaje? Mti umesimama bado una matawi. Yesu mimi nishamaliza kazi yangu, kusha habari. Wanafunzi wake ndio wakaondoka kumwambia kesho yake, uliulani jana umenyauka leo. Yesu akamwambia muaminini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa imani sio lazima uone. Ndio maana Paulo anasema katika Wakorintho wa pili 5 ngapi? 7, ya kwamba Wakorintho wa pili 5:7 anasema hivi, tunaenenda kwa imani wala sio kwa kuona. Yaani mtembeo wako kama muamini unaenenda kwa kufuata imani, sio unachokiona. Unaenenda kwa ile bayana.